Watu wote unaowaona wamefanya mavitu makubwa kwenye hii dunia wameongozwa na imani. Mtu aliyegundua chochote ulichokiona, mtu ambaye amegundua gari alianza na nini? Na imani. Yaani alikuwa na wazo lake, akaliamini wazo lake, akaweka imani kwenye wazo lake, gari hii hapa. Juzi nilikuwa kwenye ndege natoka Mbeya nakuja hivi, kukawa na maradi makali sana kwenye ndege. Naangalia hivi kwa sababu kwenye ndege huoni huku chini. Maradi makali mpaka najiuliza hii radi ikipita kwenye ndege sinaweza ikagawa ndege. Nilipofika Dar es Salaam nikagoogle kama hivi radi inaweza kuathiri ndege. Wakaniambia kuna teknolojia ambayo imegundulika kwamba haiwezi kuathiri ndege. Ila ukiwa kwenye nyumba unaweza kupasuliwa, ila kwenye ndege hapana. Imagine wazo la mtu amewaza akaweka imani kiasi hicho. Kwa akajaribisha namna anavyoweza mashoti makali kwamba anaweza kupasua ndege wapi. Lakini mtu na chano chano wa vibaya mno. Mtu ambaye amekanyaga ardhi hii ni rahisi kuathirika na radi kuliko mtu ambaye yuko hewani. Kwa sababu aliyekanyaga chini ameunganisha umeme moja kwa moja. Lakini ukiwa juu umeelea, ni ngumu kuathiriwa. Ni mtu ameweka imani kwenye nini? Wazo lake. Si ndio? Mtu ambaye alikuwa anataka akiongea asikiwe na wengi, alikuwa tu na wazo. Lakini anatengeneza kitu kinachoitwa microphone, kikuze sauti, lakini lazima speaker ziwepo. Nafanyaje? Akawa na wazo. Akaweka imani kwenye wazo lake, akafanya, ndio mic hii hapa. So na wewe kwenye biashara yako au mkwamo wako wowote, utafanikiwa kulingana na nini? Na imani yako uliyoiweka kwenye imani yako. Nimesemaje? Unafanikiwa kulingana na nini? Na imani yako uliyoiweka kwenye imani yako. Imani yako ulionayo unaiamini kwa kiwango gani? Unaamini imani yako inaondoa HIV mwilini? Unaamini? So HIV ni jambo la kwanza. Imani hii ya kwamba nina imani, jambo la pili. Swali ni hili, unaiamini imani yako? Bishop Gwajima ameparalyze, tumemuona akiwa kwenye machela. Inaitwa machela? Yuko pale wheelchair, yuko pale. Jamaa haombewi na mtu. Anasema nataka kutembea, nataka kutembea, nataka kutembea. Jamaa, unatembeaje wakati umeparalyze wewe? So nataka tuone matokeo sasa ya imani yetu. Tumemwamini Kristo. Ndio imeishia hapa kweli? Yaani kwamba mimi nakumwamini kwangu Kristo kote, hapa ndio mwisho. Yaani eti nimemwamini Kristo kwamba yeye ana uwezo wa kufanya makubwa, ndio naishia hapa na umaskini huu. Yaani kabisa umaskini ulionao. Ndio nimefika hapa, ndio mwisho wangu kweli. Na Kristo uliye naye. Si ndio? Haya ni mambo ambayo inabidi ujiulize. Haya mchungaji wako hata kuuliza, ni wewe ujiulize, imani yangu kwa Kristo ndio nimeipimia kwamba mwisho wake ndio huu. Yaani huyu Mungu aliyemwamini Kristo huyu ndio hii ndio level yake ya mwisho kunitendea. Hiyo ni swala nini? La imani yako uliompa nani? Kristo. Kristo abariki, anabariki. Kristo hainui, anainua. Kristo haponyi, anaponya. Nini kinasababisha hatendi? Imani. Imani yako sio kubwa kiwango hicho. Imani yako sio kubwa kiwango cha kukupa matokeo. Ndio maana uko hapo ulipo leo. So nataka nikwambie, kila mtu unayemuona shujaa yoyote ambaye ametembea na Mungu kwa viwango vikubwa, kuna wakati ya imani yake ilipimwa. Na hapa nataka nikupelekee kwenye maeneo 6 muhimu ambayo lazima imani yako itatestiwa. Yesu mwenyewe alitestiwa akiwa msalabani. Akiwa msalabani alitestiwa. Wewe ni nani usitestiwe? Hii brother, ukwepi na uparoko wako na uaskofu wako na unabii wako na uprofeti wako. Mimi siumwi. Kwa time utaumwa. Lakini kila siku nawaambia mimi siwezi kuumwa, ugonjwa hauwezi kuingia. Sina sema hivyo. So mimi siwezi kuumwa. Hayo ni makiri, unatamka unakiri, lakini kwa time brother, ukweli wa maisha utasema. Swala la imani haitakuwepo kwa wakati huo. Ukweli wa maisha utasema wewe ni mwanadamu, tuna mwili, mafua yapo. Toboa, toboa na mafua yako. So mtomo mafua wote. Toboa sasa wewe mwenye imani. Simezi kidonge, nasikia na mafua. Haleluya. Mimi kuna hali za maisha na experience ambazo nikimsimulia mtu, yani mimi maisha yangu jinsi yalivyo, ukiyachunguza tu ni ushuhuda tosha. Kwa sababu nilimwambia mtu mmoja, ukijifunza mimi naishije, hutaishiwa kwenye maisha. Mimi sina mashaka, mimi naweza nikatoka hapa nenda Dodoma na nauli tu. Sijui nitalala wapi, sijui nitakula nini. Na nikasafari na nikarudi na sitoki na deni. Imani. Sinawaambia safari yangu ya Dodoma leo, waambia hapa kama mkumbuka, nimeenda nimekaa hotelini, hata la kula sina. Yaani hata kula sina, nimekaa hotelini nikamwambia Mungu sije kuuza nyanya Dodoma. Nimekuja kufanya kazi yako hapa, sina kitu. Nimekaa pale, mtu akaona tu clip mtandaoni, akatuma 700,000 na ngapi? Si unaona? Imagine nisingetoka. Na Mungu anasubiri utoke. Imani haithibitiki mpaka kwenye eneo la kujaribiwa.
Amen. Amen.
So mimi namwamini Mungu, ugonjwa wapo bado unaendelea kushikilia imani. Sasa nakutambulisha maeneo 6. Haya lazima imani yako ijaribiwe. Eneo la kwanza muhimu sana.